Nalo kongamano la kwanza kuhusu kilimo na mbinu za kupambana na mabadiliko ya hali ya anga limeanza huko Abuja nchini Nigeria, huku wito ukitolewa kwa mataifa ya Kiafrika kuweka juhudi za kuimarisha kilimo na uzalishaji chakula. Haya yanajiri huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya chakula duniani. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi kutoka Abuja, Nigeria.
Siku ya chakula duniani imeadhimishwa hii leo kote ulimwenguni chini ya mada kuu, maji ni uhai, maji ni chakula, yeyote asiachwe nyuma. Mada ambayo imesheheni kwenye kongamano la kwanza la kusisimua ukulima na kukumbatia mbinu zinazoweza kupambana na mabadiliko ya hali ya anga.
So we move on and try to.
Wanenaji kutoka mashirika mbalimbali ya bara Afrika wakisisitizia umuhimu wa kuwajumuisha wakulima wadogo kwenye mijadala inayolenga kuimarisha kilimo barani.
Tunaona kuwa aidha kiwango cha mvua kinapunguka ama zile nyakati pia zinabadilika, misimu inakuwa sio ile ambayo wakulima wanatarajia, na kwa sababu wakulima hawana ule uwezo wa kuwa na uwekezaji na pia kuwekeza katika mfumo badala, kwa mfano ile ambayo tunataja kama irrigation, unyunyizaji wa maji kutumia teknolojia tofauti.
Aidha, vijana na wanawake wametakiwa kuwa mstari wa mbele kusisimua kilimo barani.
If you look at how we even present agriculture, even in our magazines, we normally present an old woman or an old man on the farm. But we must get ways and means of encouraging our young people, availing resources to them, but also availing land also to these people, ensuring they have access to land.
Kongamano hili linajiri wakati ambapo mijadala kuhusu kuwahamasisha wakulima kuhusu mabadiliko ya tabia nchi inazidi, lengo kuu likiwa kuhakikisha utoshelevu wa chakula, kupunguza umaskini kupitia kutoa ajira kupitia kilimo na kuchochea uchumi wa mataifa barani Afrika. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen, Abuja.